Kutoka duka moja hadi nyingine, tulizama na kuzuka na dawa za kupanga uzazi mkononi, huku wenye maduka ya kuuzia dawa wakisalia na tabasamu kwa kujipa faida ya bure kwa kuuza dawa ambazo zinapaswa kupeanwa bure kwa mwananchi. Tulipowahoji zaidi, kila mmoja akajiweka pembeni, asitake kuhusishwa na swala hili. Lawama kuu ikielekezwa kwa washirikishi wa wilaya wa afya ya uzazi. Bila kupoteza wakati, tukajipata katika mojawapo ya maduka ya washirikishi hao, na hapa tukatamaushwa na tulioyaona, kwani sawia na dawa zilizoko madukani, maandishi ya serikali yanayoeleza kwamba dawa hizo hazipaswi kuuzwa yalikuwa yamefutwa. Huku vuta ni kuvuta ikijichipuza baina ya washirikishi wa wilaya wa afya ya uzazi na shirika la kusambaza dawa nchini.
For us, we get the commodities from KEMSA. According to our order, we place orders to KEMSA and then they can supply.
Most of the leakage, in my view, happens at the district levels. It happens at the facility levels.
Kulingana na KEMSA, wa kuhojiwa ni maafisa wa bodi ya kitaifa ya kuthibiti matumizi ya dawa na sumu, wakisisitiza kuwa si jukumu lao kuchunguza na kudhibiti matumizi ya dawa nchini.
Ours is really to procure and take them to where they are needed. And when such cases come, they are normally taken up by the inspectorate of the Pharmacy and Poisons Board and handled through the courts of law.
Utaratibu uliopo ni kwamba Wizara ya Afya hutoa fedha za ununuzi wa dawa, kisha dawa hizo kuagizwa na KEMSA, ambao baada ya kuzipokea huzisambaza dawa hizo kwa washirikishi wa wilaya wa afya ya uzazi ambao wana jukumu la kusambaza dawa wanazopokea katika hospitali za umma. Utaratibu mwingine ni kwamba KEMSA pia inaweza kusambaza dawa hizo moja kwa moja hadi katika hospitali za umma pasina kuhusisha washirikishi wa wilaya.
So once we procure the medicines warehouse and then we distribute, we take the facility. What happens thereafter is outside our mandate because we do not regulate and we don't control the health facilities.
Mojawapo ya maeneo ambapo swala hili limekuwa donda sugu ni maeneo ya Eastlands, hususan eneo la Kayole na Umoja pamoja na eneo la Kibera. Ni utata ambao umedaiwa kuchangia pakubwa katika uavyaji mimba kutokana na kuwepo mimba zisizotarajiwa kufuatia uhaba wa dawa hizo katika baadhi ya hospitali za umma, bila kusahau matatizo ya kiafya ambayo yanadaiwa kuchangiwa na matumizi mabaya ya dawa hizi.
Prolonged use without proper prescription will obviously affect things like your ovulation cycles and many other things to do with the reproductive health issues.
Panapozuka utata kama huu, hali hugeuka na kuwa ya kulaumiana, pasiwe na yeyote mwenye kutaka kuwajibika licha ya athari zinazojichipuza kutokana na matumizi ya kiholela ya dawa hizi. Je, mtetezi atakuwa ni nani? Zubeda Koome, KTN, Nairobi.